أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Katika halaka yetu ya pili katika mlolongo wa tafsiri ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ametupa taufik baada ya kumaliza jana Suratul Fatiha, Mungu ametupa taufiki leo kukutana na kuanza rasmi Suratul Baqara. Katika kikao chetu hiki cha pili tutakuwa na nukta zifuatazo. Kwanza tutazifanyia tarjama aya 10 kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 10 ya Suratul Baqara. Baada ya hapo tutajaribu kubainisha kwa ufupi hizi aya 10, na baada ya hapo tutajaribu aya ya tatu au nukta yetu ya tatu, tutajaribu kusherehesha baadhi ya aya za sura hiyo, Suratul Baqara, aya ya mwanzo mpaka ya 10. Lakini tutajikita zaidi kwenye aya mbili. Kwenye aya ya kwanza Bismillahir Rahmanir Rahim na Alif Lam Mim, kama Mungu atatupa taufiki. Tuanze tarjama ya aya 10 za mwanzo. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Alif Lam Mim. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua muradi wa Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hiki hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni muongozo kwa wenye kumcha Mungu. Dhalika alkitabu, kitabu hiki, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni muongozo kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Alladhina yu'minuna bilghaib, wale ambao Wanamuamini alladhina yu'minuna bilghaib, wale ambao wanaamini yaliyokuwa mbali nao. Alladhina yu'minuna bilghaib, wale ambao wanaamini ghaibu. Wayuqimuna sala, na wanasimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowaruzuku wanavitoa. Alladhina yu'minuna bilghaib, ambao wanaamini vilivyokuwa mbali nao. Wayuqimuna sala, na wanasimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tumewaruzuku wao wanavitoa. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaik, na wale ambao wanaamini kile kilichoteremshwa kwako. Walladhina yu'minuna, na wale ambao wanaamini bima unzila ilaik, kwa kile kilichoteremshwa kwako. Wama unzila min qablik, na kile kilichoteremshwa kabla yako. Wabil akhirati hum yuqinun, na akhira wao wanayakini. Wabil akhirati hum yuqinun, na akhira wao wanayakini. Ulaika, hawe, ala hudan min rabbihim, wako juu ya uongofu unaotoka kwa Bwana wao. Wa ulaika humul muflihun, na hawe wao ndio wenye kufaulu. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, sawaun alaihim, ni mamoja juu yao, aandhartahum, umewatahadharisha, am lam tundhiruhum, au hujawatahadharisha, la yu'minun, hawaamini. Khatama Allahu ala qulubihim, amepiga muhuri Mwenyezi Mungu juu ya nyoyo zao, wa ala sam'ihim, na juu ya usikizi wao, wa ala absarihim, na juu ya uoni wao, ghishawatun, kuna kizibo, ghishawatun, kuna kifuniko, walahum adhabun adhim, na wana wao adhabu kubwa. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah, na wako katika watu wanaosema tumemuamini Mwenyezi Mungu, wa bil yaumil akhir, na siku ya mwisho, wama hum bimu'minin, na hawakuwa wao ni waumini. Yukhadi'una Allah, wanamuhadaa Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, na wale walioamini, wama yakhda'una illa anfusahum, na hawaziadai isipokuwa nafsi zao, wama yash'urun, na hawajui, wama yash'urun, na hawatambui.
Fi qulubihim marad, katika nyoyo zao kuna ugonjwa. Fazadahumullahu marada, kesha akawazidishia Mwenyezi Mungu ugonjwa. Walahum adhabun alim, na wana wao adhabu kali. Bima kanu yakdhibun, kwa yale waliokuwa wanayakadhibisha. Aya 10, tarjama ya aya 10 za Suratul Baqara, tarjama iliyokuwa salama salmini. Sasa tuanze nukta ya pili ya kuzibainisha kwa kifupi aya hizi 10. Alif Lam Mim. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua muradi wa Alif Lam Mim. Alif Lam Mim ni alifu lam mim. Herufi hizi zinaitwa herufi za kuendeleza. Sasa kwa nini Mungu amezitaja ndani ya Qur'an? Amezitaja mwanzo wa sura. Wako maulama walizotafsiri, lakini baadhi ya riwaya za Ahlul Bait zinasema herufi hizi Alif Lam Mim, Alif Lam Mim Ra, ha, Kafu haya Ain Sad, Nun walqalami wama yasturun, Qaf, hizi ni katika aya mutashabihat ambazo anayejua taawili yake ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inshallah tutapanua zaidi maarifa kuhusiana na herufi hizi Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitabu hiki ambacho kiko mbele yetu na ambacho ni Qur'ani tukufu, hakina shaka ndani yake, hakina wasiwasi wowote ndani yake, hakina aina yoyote ya upungufu, kimekamilika. Na kitabu hiki ni muongozo kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambao hawana habari ya Mungu hawawezi kuongoka na kitabu hiki. Wanaoweza kuongoka wakanufaika na kitabu hiki duniani na akhira ni wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitabu hiki hakina shaka ndani yake, ni mwongozo kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Alladhina yu'minuna bilghaib, wenye kumcha Mwenyezi Mungu ambao wana sifa gani? Wana sifa zifuatazo. Katika sifa zao, yu'minuna bilghaib, wanaamini vile vilivyokuwa mbali na wao. Tukija kwenye kufanya bahthi tutapata neno ghaibu lina maana nyingi mno. Alladhina yu'minuna bilghaib, wale wanaoamini ghaib. Nini maana ya ghaib? Kuna tafsiri nyingi za maana ya ghaib, lakini mojawapo ni vile vitu ambavyo viko mbali na sisi. Kwa hivyo moja ya sifa ya waumin, wanaamini yale mambo ambayo hawayaoni, yako mbali nao. Wanaamini malaika, wanaamini mitume wote. Wayuqimuna salata, na katika sifa nyingine ya wacha Mungu wanasimamisha swala, wanatekeleza swala on time, kwa wakati wake. Mwadhini anaposema njooni kwenye swala, njooni kwenye njia ya uongofu, hawachelewi, wanaacha shughuli zao, wanaelekea kwenye swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowaruzuku wanavitoa. Wanatoa zaka, wanatoa sadaka, Wanaangalia wenye matatizo, wenye changamoto, wanatatua changamoto walizokuwa nazo. Ndiyo sifa za waumini hizo. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaik, bado zinaendelea sifa za waumini. Na wale ambao wanaamini kile kilichoteremshwa kwako wewe ambacho ni Qur'an. Sifa za waumini hizo, ha? Wanaiamini Qur'an, lakini pia sio Qur'ani tu, wama unzila min qablika, na kile kilichoteremshwa kabla yako, vitabu vilivyoteremshwa kabla yako vile vile wanaviamini. Wanaiamini Taurati ya Musa, wanaiamini Injili ya Isa, wanaiamini Zaburi ya Daud, wanaamini mbao alizopewa Ibrahim, suhfi Ibrahima wa Musa, vile vile wanaamini hizo zote. Wa bil akhirati hum yuqinun, na akhera wanayakini nayo, sio wanaijua, wanayakini kwa 1000% one day, siku moja tutakufa, tutasimama mbele za Mungu, atatuhisabu na atatuuliza yale yote tuliyoyatenda hapa duniani. Ulaika ala hudan min rabbihim, watakaokuwa na sifa hizo, wanaamini vilivyokuwa mbali nao, wanaamini ghaib, wanasimamisha swala, wanatoa zaka au wanatoa sadaka, wanaamini Qur'an na vitabu vilivyoteremshwa kabla ya mtume, wanaamini siku ya mwisho. Ulaika ala hudan min rabbihim, watu hao wako juu ya muongozo unaotoka kwa Bwana wao, wako juu ya uongofu, wako katika straight way, wako katika straight path. Wa ulaika humul muflihun, na hao wao ndio wenye kufaulu. Watu wao wamefaulu, wana radhi za Mungu hapa duniani, radhiyallahu anhum, wana radhi za Mungu hapa duniani, lakini na kesho akhira malipo yao ni pepo ambayo wataingia milele. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, wamepinga Mtume Muhammad, lakini wamepinga vile vile neema walizoletewa na Mungu, Qur'ani na mitume. Watu waliokufuru, sawaun alaihim, ni mamoja juu yao ewe Muhammad, aandhartahum am lam tundhiruhum la yu'minun, ukiwaonya, ukiwatahadharisha, chochote utakachowaambia hawawezi kukuamini. Na hii ndiyo sifa moja kubwa ya makafiri. Makafiri watu hawa hata uwaeleze nini, uwaambie kuna Mungu, kwa hiyo msiwe mafisadi, waambie kuna Mungu, saidieni watu, msijilimbikizie, hawezi kukuamini hata siku moja ukishakuwa kafiri. Kwa nini watu hawa hawawezi kupata tahadhari? Kwa sababu khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, Mungu amekusha piga muhuri kwenye nyoyo zao. Kama wana muhuri kwenye nyoyo zao hawawezi kupokea lolote, hata waone ushahidi huu hapa kwamba Muhammad ni mtume wa kweli na Qur'ani ni kitabu cha kweli. Muda wa kuwa nyoyo zao zimepigwa muhuri wa ukafiri na masikio yao na macho yao hawasikii, hawaoni. Na ndiyo maana tunasoma makafiri sio miujiza, muujiza mmoja. Makafiri wana miujiza mingi walioletewa, na walioiona mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini pamoja na hayo yote hawakuweza kuikubali. Moja katika miujiza, walimuomba Mtume kama ni mtume kweli aupe amri mti uje. Mtume akatoa amri, wewe mti njoo, kwa amri ya mtume wa Mungu. Mungu akaleta upepo, mti ukazuka, ukaja. Ulipokuja akaurudisha. Pamoja na hayo hawakuamini. Kwa nini? Kwa sababu ukishakuwa na sifa ya ukafiri, ya upinzani, ya kumpiga vita Mungu na mtume, Mungu anapiga muhuri kwenye moyo na kwenye masikio na kwenye macho. Huoni, husikii, huelewi. Walahum adhabun alim, na wana wao adhabu kali. Na hakuna adhabu kali zaidi ya moto wa Jahannam. Naudhu billahi min dhalik. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah, na wako miongoni mwa watu wanaosema tumemwamini Mungu, wa bil yaumil akhir, na tumeiamini siku ya mwisho, wama hum bimu'minin, lakini kwa ukweli na kwa uhakika hawajaamini. Hapa Mungu anaanza kuelezea sifa za wanafiki, na pana darsa muhimu hapa. Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea sifa za wacha Mungu, sifa za watu wa Mungu, wana sifa gani? Alipomaliza tu akawagusia makafiri, alafu akaanza kuwazungumzia wanafiki. Wako katika watu wanaosema tumemwamini Mungu, tumemwamini mtume, tumeamini siku ya mwisho, lakini ni waongo. Wameamini tu, wanasema wameamini kwa ndimi zao, lakini ndani ya mioyo yao imani haipo. Wako watu ya Rasulullah wanakuja mbele zako wanasema nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudia kwamba sisi wewe ni mtume wa Mungu. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluh, Mungu anajua wewe ni mtume kweli, lakini hawa ni waongo, si wa kweli. Sifa ya wanafiki hao, wanakuja mbele zetu wanatuambia sisi ni waumini kama nyinyi, sisi ni Waislamu kama nyinyi. Wama hum bimuminin. Sasa wanafanyaje? Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanamhadaa Mungu na wale walioamini, wanamdanganya Mungu na wanatudanganya na sisi. Wama yakhdauna illa anfusahum wama yash'urun. Kwa ukweli watu hawa wanajidanganya wao wenyewe. Mungu anajua kila kitu, hakuna kitu kinajificha kwa Mungu. Kwa hiyo wanapokuja wakasema tumemwamini Mungu na mtume, wanajidanganya wao wenyewe. Wama yashurun, na hawajui kwamba Mungu anawatambua. Huwezi ukamdanganya Mungu. Mungu utamdanganya kwa lipi? Fi qulubihim marad, katika nyoyo zao kuna ugonjwa. Watu hao wana maradhi. Hayo ni maradhi. Unapokuja katika jamii ya Waislamu ukasema mimi ni Muislamu, naamini yote ya Uislamu, lakini baada ya kutoka, ukitoka hapo unasema la, mimi siko na wao, au huo ni ugonjwa. Na tutakuja kuona huko mbele kwamba katika watu ambao wanaishi kukosa amani na wasiwasi na kukosa raha ni watu wa aina hii, watu wenye sura mbili, watu wenye ndimi mbili. Fi qulubihim marad fazadahumullahu marada, Mwenyezi Mungu naye akawazidishia maradhi kwa kuwaacha kwake kwenye upotevu wanatangatanga. Walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun, Na wana wao adhabu kali, alimun, kwa yale waliokuwa wanayakadhibisha. Wanakuja mbele za Mtume wanasema tunakuamini, tunaamini kiyama, tunaamini siku ya mwisho, tunaamini ufufuo, lakini wanapotoka hapo kumbe ni waongo. Watu hao wana adhabu kali, na ndiyo maana tutakuja kusoma baadhi ya aya zinazohusiana na wanafiki, ya kwamba wanafiki na baadhi ya maelekezo ya Mtume, mnafiq faliyatabawa maq'adahu minan nar, atafute sehemu ya kukaa motoni. Yani uone uzito wa unafiki. Na hakuna mahala ambapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesumbuka na kupambana na kupata tabu kama alivyopata tabu na wanafiki. Na utakuta katika hizi aya tunazokwenda nazo, Mungu baada ya kuwazungumzia waumin akazungumzia aya moja ya makafiri, lakini tutafuata aya nyingi zinazozungumzia wanafiki, ishara ya hatari ya watu wenye sura mbili. Na unafiki, ndugu zangu wapendwa, haukufa kwa kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bali Mtume kipindi chake wanafiki walikuwepo, na aliondoka duniani akawaacha wanafiki wapo, na wataendelea kuwepo, na tutakuwa nao ila yaumil qiyama. Kwa hiyo asije akasema mtu kwamba wanafiki, haraka ya unafiki kipindi cha Mtume ilikuwa ni ndogo nyepesi. Ilikuwa ipo, ina nguvu na kubwa. Baada ya ubainifu huo, naomba sasa tuje kwenye muhawala wa kuzisherehesha hizi aya zetu 10, na taban tutaangalia tu baadhi yake. Kabla ya kusherehesha aya hii ya kwanza ya Alif Lam Mim, naomba kwanza kidogo tusimame kwenye hii aya ya Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Katika jambo la kusikitisha na katika jambo la kuhuzunisha ni tunapozama kwenye riwaya na hadithi za Mtume Muhammad, ima zilizopokelewa na maswahaba au zilizopokelewa na watu wa nyumba ya Mtume, Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, tunapata kwamba aya ya Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya kubwa mno, ni aya nzito. Lakini si hivyo tu, tukijaribu kuiangalia aya ya Bismillahir Rahmanir Rahim tunagundua kwamba riwaya zinahimiza jambo lolote la kheri lianzwe kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Jambo lolote la kheri, ukitaka kuanza kula anza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukitaka kuingia nyumbani, ukitaka kuingia msikitini, ukipanda kitandani kuanza kulala, ukitaka kumtafuta mtoto, jambo zuri la kheri lianzwe kwa bismillahir rahmanir rahim. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anatuambia ya kwamba kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar au ajdham au aqta. Jambo lolote zuri, jambo lolote linalokubaliwa ni akili, ambalo halianzi kwa bismillahir rahmanir rahim, jambo hilo lina mapungufu, jambo hilo lina kasoro. Kwa hivyo nukta ya kwanza, ukiangalia hadithi za Waislamu wote, Masuni na Mashia, zimejaa kuelezea umuhimu wa neno bismillahir rahmanir rahim, lakini pia zinatufunza kwamba bismillahir rahmanir rahim ndiyo ya kuanza nalo katika kila jambo la kheri. Kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar au ajdham au aqta. Lakini si hivyo tu, maneno mengine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anasema idha qala almuallimu lisabiyi bismillahir rahmanir rahim kataba Allahu bara'atan lisabiyi wa bara'atan liabawayhi wa bara'atan lilmuallim. Haitaki salawatu hiyo. Mwalimu anapomfundisha mwanafunzi, mwalimu anapomwambia mwanafunzi sema bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu yule mwanafunzi anamwandikia cheki kwamba kuanzia sasa mwanafunzi huyu haendi motoni, na wazazi wake wawili hawaendi motoni, na mwalimu haendi motoni. Uzito na umuhimu wa bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo kuna mambo kidogo nataka leo tujiulize, yanatia wasiwasi, yanatia shaka. Tatizo liko wapi kuhusu bismillahi? Mbona imesifiwa mno bismillahi? Baadhi ya riwaya zinasema man qaraa bismillahir rahmanir rahim bana Allahu lahu fil jannati 70 qasra, yoyote mwenye kusoma bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu anamjengea peponi kasri 70. Kasri 70 kwa kusoma bismillahir rahmanir rahim. Riwaya ya mwisho, maana ziko nyingi, man kataba bismillahir rahmanir rahim fajawadahu ta'dhiman lillah ghafara Allahu la. Yoyote mwenye kuichukua bismillahi akaiandika fajawadahu, ha? Kwa lugha ya Kigogo, yani akaisoma kwa makamati, fajawadahu, akaisoma kwa makamati, akaisoma kwa sauti nzuri, kwa sababu ya kumtukuza Mungu, ghafara Allahu la, mtu huyo Mwenyezi Mungu umsamehe. Ukishalitambua hilo sasa na uzito wa bismillah, sasa anza kujiuliza lipi lililowazukia Waislamu Ni janga gani lililowapata Waislamu leo bismillahi hawana habari nayo? Nenda kwenye misikiti yetu leo ya Waislamu, imamu anapopiga takbira Allahu Akbar, hatumsikii kuisoma bismillahi rrahmani rrahim, tunamkuta anaanza tu alhamdulillahi rabbil alamin. Kosa la hii bismillahi nini? Hivi kweli maneno haya yote mazito na ukubwa wa bismillah, alafu iwe ni kweli katika swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, hivi ni kweli ilikuwa haina bismillahi? Yani hiki kitu kinaingia kwenye akili? Kuna maulama wametunga vitabu, kitabu kizima kinazungumzia tu fadhila za bismillahi rahmani rahim. Hivi hii bismillahi na uzito wake, Mtume alikuwa haisemi kwenye swala? Kuna matatizo, hakuko salama. Lakini la kuliza, la kuliza ma yubki athakla, linaloliza ni leo, angalia adhana zinazosomwa kwenye misikiti yetu. Lipi linalowafanya maimamu, lipi linalowafanya waadhini wanapotaka kuadhini hawaanzi kwa bismillahi rahmani rahim? Lipi? Leo muadhini akikamata tu spika anaanza tu hapo hapo Allahu akbar, Allahu akbar. We bwana wewe, hizi hadithi za kwamba jambo zuri linaanzwa na bismillahi, kwa nini adhana isianze kwa bismillah? Lakini haya yote na walaumu maimamu wangu na walaumu mashehe wangu. Wamekuja vijana waliosoma kwenye vitabu vyeupe, ala haddi ta'bir samahatu Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub Al-Kamadhi. Changamoto, kumekuja vijana waliosoma kwenye vitabu vyeupe wakatutia shaka, tashkik, mpaka kwenye yale mambo ambayo hayahitaji tutiliwe shaka, wametutia shaka ndani yake. Leo hii misikiti ya Waislamu adhana haianzi kwa kuanza bismillahir rahmanir rahim, kwa hoja wahia, hoja ambazo hazina ushahidi, lakini tumeingizwa shaka. Na kwa kuwa hatuko tayari kuisoma dini, shaka hiyo imeanza kutuathiri kwenye misikiti yetu. Mwadhini leo anaanza tu bismillah, anaanza tu Allahu akbar, Allahu akbar, bismillah iko wapi? Rudi kwenye historia ya sisi watu wa mwambao, sisi Wazaramu, mwambao wetu huu, adhana zetu zilikuwa hazianzi isipokuwa kwa kusomwa aya na kumswalia Mtume na kuwatakia kheri Ahlul Baiti na maswahaba wema, ndiyo adhana inaanza. Adhana zetu zilikuwa hazianzi mwambao ila kwa aya ya salawati, inna Allaha inna Allah inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndiyo adhana inaanza. Na kwenye mwambao wetu huu tumekuwa siku za Ijumaa Adhana ya Ijumaa haianzi isipokuwa kwa aya maarufu, alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Ndivyo walivyokuwa babu zetu huku mwambao. Sasa Wazaramu aliyewapiga zongo ni nani mpaka leo mkaacha kusoma aya kabla ya adhana, mkaacha bismillahi kabla ya adhana? Aliyewapiga zongo ni nani? Sasa hili jambo lina mizizi huko nyuma. Hiyo mizizi sitaki niiseme hapa, lakini nawaeleza tu kwa kifupi. Hiyo mizizi asili yake ni Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Wao walimfuata Mtume. Mtume alikuwa akiidhihirisha bismillahi na mambo yake yote akianza kwa bismillahi, akianza kwa bismillahi, akiidhihirisha bismillahi, akiidhihirisha bismillahi, akisoma bismillahi. Ilikuwa iko vizuri, lilikuwa jambo liko hivyo likiendelea hivyo kipindi cha Mtume, kipindi cha maswahaba. Lakini watu baada ya kuwaona Ahlul Baiti wameikamata bismillah, vikatengenezwa vita vya kuiacha bismillah, ikaachwa katika swala, ikaachwa bismillahi katika swala tano kudhihirishwa, ikaachwa kuanza katika mambo ikiwemo na iqama. Ahlul Baiti salawatullahi wasalamuhu alaihim, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, wao wakaendelea na bismillahi. Na ndiyo maana Al-Imamu Sadiq alayhi salam akasemaje? Akasema taraku a'dhama ayatin fi kitabillah idhan fadhhiruha. Na baadhi ya riwaya taraku a'dhama ayatin fi kitabillah za'amu annaha bid'a idhan fadhhiruha. Wameacha aya nzito, aya kubwa ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakidai ya kwamba ni bid'a. Nyinyi idhihirisheni. Haitaki salawatu hiyo. Na mwisho katika kumtafuta mtoto, unapoanza kumtafuta kwa bismillahir rahmanir rahim, shetani hashirikiani na wewe katika kumtafuta mtoto. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkumbuke bismillahi katika kumtafuta mtoto. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawati thalatha marrati ala hubbi az-zahra bi'a'la aswatikum.